Shirika la ndege la Ethiopian Airlines limeendelea kuthibitisha nafasi yake kama shirika bora la Afrika kwa kuwa chaguo la viongozi mashuhuri wa Afrika waliokuwa wakihudhuria mkutano wa 38 wa Umoja wa Afrika AU mjini Addis Ababa. Miongoni mwa wageni mashuhuri waliopanda ndege za shirika hilo ni Mheshimiwa Joseph Boakai, Rais wa Liberia, Mheshimiwa Évariste Ndayishimiye, Rais wa Burundi, Mheshimiwa Faustin-Archange Touadéra, Rais wa Jamhuri ya Afrika ya Kati na Mheshimiwa Muhammad B. S. Jallow, Makamu wa Rais wa Gambia. Uamuzi wao kusafiri na shirika la ndege la Ethiopian Airlines unaonyesha sifa zake za uaminifu, ubora na kujitolea kuunganisha Afrika na dunia. "Tunajivunia kuwahudumia viongozi wa Afrika na kushiriki katika kuunganisha bara letu na dunia," shirika hilo lilisema katika taarifa yake. "Kama shirika la ndege linaloangazia Afrika, tutaendelea kutoa huduma za kiwango cha kimataifa na kuimarisha mshikamano wa kikanda." Kwa muda mrefu, shirika la ndege la Ethiopian Airlines limekuwa mstari wa mbele katika sekta ya anga barani Afrika, likitoa huduma bora za usafiri kwa bara zima na mataifa mengine duniani. Nafasi yake katika kuwezesha mikutano mikubwa ya kidiplomasia kama mkutano wa AU inadhihirisha nafasi yake kama shirika bora la ndege barani Afrika. Kwa urithi wa ubora na kujitolea kwa maendeleo ya Afrika, shirika la ndege la Ethiopian Airlines linaendelea kupaa kama ishara ya umoja na maendeleo kwa bara hili.